Napendeza kama Sio kinyonge.
Mbona kinyonge?
Yaani mpaka na asili ya machozi kwamba alichokifanya Yaani machozi ya furaha kwamba alichokifanya mwanangu Ladack Chasambi.
Machozi ya furaha, machozi ya huzuni. Ladack Chasambi.
Yaani ukiangalia mpaka jana mitaani kwangu nimeita interview. Ilimradi ya kumpamba mwanangu, ya kumpalilia, ya kuhakikisha kwamba sikate tamaa na mashabiki wajinga wajinga. Ladack Chasambi alichokifanya leo ndicho moyoni mwangu ilikuwa nakitamani akifanya.
Nakitamani kwa muda mrefu. Bwana, bila shaka wana Simba mmefuta kile ambacho kilitokea Manyara.
Yaani ile ni football, mchezo wa makosa. Yaani hakuna mcheza mpira asiokosa duniani. Kama yupo mimi nikate kichwa changu. Kama kuna mtu yote kashawahi kucheza mpira na hajawahi kukosea au hajawahi kuwauza mashabiki, mimi chukua kisu sasa vinichinje hadharani. Wewe niletee rekodi hiyo.
Ambaye hajawahi kukosea. Leo ametia
Yaani kama kuna mshabiki mchezaji wa aina yoyote hajawahi kukosea na akacheza mechi zaidi ya 10, mimi tafuta kisu, niko tayari nikusaini unichinje.
Bwana Bigi, ushindi wa leo umewapeleka moja kwa moja kileleni mwa msimamo, na hivi sasa tunavyozungumza mnyama Simba ndio kinara wa ligi kuu.
Hii ndio maana ya kauli yetu, ubaya ubwela.
Ubaya umeshaanza.
Iwe jua iwe mvua, iwe mashabiki haina mashabiki. Ndio maana hata kutinga robo finali ilikuwa ina mashabiki mtu akafa. Kwa hata hii wachezaji wetu wajifunge wasijifunge, mechi inakuja sisi tutakuua. Simba ni msimu huu hata tucheze juu ya mti.
Hata mcheze juu ya mti.
Sisi mabingwa.
Lakini mtani wenu anaonekana akiwatamani sana leo, kesho na tarehe 8 mna mchezo naye.
Kama refarii mechi zote akiwa Kayoko, yeye bingwa. Kama refarii akiwa Ramadhani Kayoko, tuko tayari kumpa bingwa Yanga.
Kama asipokuwa Kayoko unayemsema.
Simba Sports ni mabingwa wapya 2025.
Lakini ligi bado.
Yaani kama refarii ajawa Kayoko msimu huu 2024 25 Simba bingwa my brother, bila chochote.
Inaonekana mnyama katika michezo ya mbeleni ni ana michezo ambayo inaonekana kuwa ni migumu. Ana mechi ya Azam, ana mechi na Singida Black Stars, ana Young Africans.
Yaani Azam tunajipapasa, hatuna timu. Tumekorogana na anakufa.
Kwamba mwembe wenu wa uani.
Yaani hii timu ambayo tayari yaani tunaitengeneza timu.
Hapa timu yeye bado ndio kwanza mnaijenga.
Huyo timu ambayo ilikuwa haijaeleweki Azam kafa. Is the best team kwa saizi ambazo tulikuwa tunaendelea msimu ujao, lakini msimu huu imekuwa supply. Watu wengi wamekufa, wengine wameshinda kwa ajili ya Ramadhani Kayoko.
Bigi, kuna kitu kinaendelea uwanjani sasa hivi, wachezaji ambao hawakupata nafasi wanafanya kama warm up. Hili linaashiria nini kwa upande wa kikosi?
Hii kwamba fitness ya timu inatakiwa iwe timamu kwa kila mchezaji. Msimu uliopita kocha wa fitness, ukiangalia kwenye makocha ambao wa Simba au ambao waliajiriwa Simba walikosa kazi mapema pamoja na kocha wa fitness, lakini msimu huu tumempata mtu ambaye tunamhitaji kuanzia kwenye mkuu wa benchi la ufundi na tekniki, kila kitu tumempata. Umeona saizi wachezaji wasiocheza
kama mnatamani mechi nyingine hivi,
yaani kama inawezekana hiyo kesho kutwa aje leo.
Uba TV, excellence is our signature.